Baada ya usajili kufunguliwa, Yanga yafanya umafia mzito, yampa Luis mkataba wa kufuru. Wakati klabu ya Simba ikiendelea kupewa asilimia nyingi za kumrejesha winga wao wa zamani raia wa Msumbiji Luis Miquissone, uongozi wa Yanga umedaiwa kuvamia dili hilo na kutaka kumshusha mwamba huyo Jangwani. Luis aliachana na Simba Agosti 26 mwaka jana na kujiunga na timu ya Al Ahly ya Misri ambayo baadaye ilimtoa kwa mkopo katika timu ya Abha Club ya Saudi Arabia na huko ameshindwa kuika. Chanzo chetu kutoka Simba kimeliambia Champion kuwa baada ya Yanga kusikia kuwa Luis anaomba kurejea Simba, ilituma watu wake kwa ajili ya kuzungumza na uongozi wa mchezaji huyo. Yanga alikubali kutoa dau la kufuru na kumlipa mshahara wa maana ambao unakaribia na ule anaolipwa kwa sasa Al Ahly, lakini Luis alichomoa na kusema ana mapenzi na Simba pekee, na nukuu alichokizungumza: kuna jambo zito linaendelea kwa Miquissone na mameneja wake, maana sisi kama Simba tayari tumeshafanya kinachostahili ili kumrejesha Miquissone ambaye kwa asilimia kubwa ameonyesha kuhitaji kuja kikosini mwetu ili kuongeza nguvu. Habari zinazotuchanganya ni kuwa tumesikia wenzetu nao wamezunguka na kwenda upande wa mameneja wake na kutoa ofa yao ambayo wameonyesha nia kumtaka mchezaji kwa gharama yoyote, hasa baada ya kusikia makubaliano yetu na Al Ahly. Nina imani kama mchezaji hatabadilisha kauli zake za awali, basi tutaungana naye muda wowote baada ya sisi kumalizana na uongozi wake ambao ndio kikwazo kilichobakia kwa sasa, baada ya kuzungumza mambo yote ya uhamisho na gharama za mshahara wake na mchezaji, kilisema chanzo hicho. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally alizungumzia hilo la usajili na kusema hivi, na nukuu alichokizungumza: ni lazima tukifanyia maboresho makubwa kikosi chetu katika usajili huu wa dirisha dogo, lakini siwezi kukutajia majina ya wachezaji ambao tunaangalia hadi pale tutakapokamilisha usajili wetu, alisema Ahmed Ally. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyopo hapo chini ya video, kisha bonyeza alama kengele ili uweze kupata taarifa mbalimbali za michezo mara tu zinapotoka.